Tupo tunatoa maelekezo jinsi gani Forbes au gazeti au jarida la Forbes linatoa takwimu zake hasa kwa watu maarufu, watu wenye uwezo. Kigezo gani kinatoa kusema huyu ni tajiri, huyu sio tajiri, huyu uchumi wake upo hivi? Kuna vigezo wanafanya. Tupo hapa katika Google tunaangalia ambacho vigezo wanasema kigezo cha mtu kuwa tajiri cha kwanza wanaangalia net worth, vitu anavyomiliki, investment alivyovifanya, labda let's say mahoteli, majumba, makasino, manini, investment kwa ujumla, biashara ambazo zina jina la kwako wewe. Baada ya hivyo bidhaa zenye majina ya kwako wewe unaimiliki, wanaangalia sasa, tukitoa madeni yake anayodaiwa benki, kodi, sijui nini na nini, akitoa kodi benki, madeni deni ya wengine wengine, anabakiwa na kiasi gani? Kile alichobakiwa nacho kile ndio Forbes sasa, jarida la Forbes wanakuja kukivalue kusema sasa huyu anamiliki utajiri wa kiasi fulani. Sasa Watanzania tumekuwa tukichanganya, yani mtu ana mikopo, mtu ana nyumba hajamaliza kulipia, ana majengo anadaiwa na wafanyakazi wake miezi 6, miezi 3, alafu bado anang'ang'ania kwa mimi ni tajiri. Kuwa na wingi wa watu nyuma, kuwa na majengo mengi ya mkopo, kuwa na vitu ambavyo vya madeni havikufanya wewe tukuone tajiri, ila kwa mambumbumbu tutakuona tajiri. Ila lakini kwa watu wanaofanya research kama Forbes, nipo naangalia hapa wale wanaonyesha jinsi gani tajiri anatakiwa.